Marekani ni miongoni mwa nchi zinazopambana kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona kote duniani. Zaidi ya watu 79,500 wamekufa kutokana na korona nchini Marekani na zaidi ya milioni 4 kuambukizwa virusi hivyo kote duniani. Katika ripoti ifuatayo, Mary Mgawe anaangazia jinsi maisha ya watu yamebadilika hapa Marekani.
Katika mji wa Clarksburg kwenye jimbo la Maryland, kamera ya Duniani Leo inakutana na familia ya Leslie Kojo, Mmarekani mwenye asili ya Ghana, na mkewe Caroline mwenye asili ya Kenya. Wana watoto wawili, Dafina na Aaron. Familia hii imeshuhudia mabadiliko makubwa katika maisha yao ya kawaida tangu janga la COVID-19 liliposhika kasi na kupelekea miji, shule na biashara kufungwa ili kuzuia ueneaji wa maambukizi zaidi ya virusi vya corona.
Hali hii imetutingisha pia sisi familia yetu. Tumejaribu kufanya mambo ambayo tunaweza kufanya tuweze kuendelea na maisha ya kawaida, lakini ile imetushtua sana ni kuendelea kufundisha watoto nyumbani, na pia kama mimi nafanya kazi nyumbani, nimejaribu kubalance kufundisha watoto na kusaidiwa na mume wangu hapa. Tumeungana na kusaidia na watoto kuwafundisha na pia kwa mimi kufanya kazi nyumbani. Kwa hivyo imetushtua.
Watoto wao wadogo Dafina na Aaron wanasoma shule ya msingi ya Snowden Farm hapo hapo katika mji wa Clarksburg, ambayo programu za masomo yake zimehamishiwa kwenye njia ya mtandao baada ya shule kufungwa.
Tulianzia polepole kuzoea hiyo routine mpya ya watoto kuwa nyumbani bila kwenda shule. So tulichukulia polepole, lakini baada ya muda tukazoea, watoto wakazoea, na pia tukaweza kuendelea kwa watoto kusoma na tukiwasaidia, na pia mimi nikifanya kazi nyumbani.
Baadhi ya wazazi wengine hapa Marekani ambao wamekumbwa na mabadiliko haya wamepokea kama changamoto, na wengine wanaona ni mfumo rahisi kuufuata ili kuhakikisha watoto wanapata elimu kama ambavyo angekuwa darasani na walimu na wanafunzi wengine. Bwana Kojo anaeleza kuhusu changamoto alizokumbana nazo kutokana na mabadiliko haya.
Yeah, it's very challenging because you have to wake up in the morning, set up Dafina's computer, at the same time set up Aaron's computer, and Aaron will give you a little bit of a tough time
Ndiyo, ni changamoto kubwa kwa sababu inakupasa kuamka asubuhi utayarishe kompyuta ya Dafina na wakati huo huo utayarishe kompyuta ya Aaron, na Aaron atakupa wakati mgumu kabla hatujaanza kila kitu.
before we start everything. But it's been challenging, but
Lakini licha ya changamoto, na hapo pia ni vizuri kwa sababu tumepata wakati wa kuwa na watoto wetu.
it's good in other ways because we are able to bond with our kids.
Shule imetupa vifaa vya kutosha kwa ajili ya kujifunza na hakika tunamudu.
We are able to, the school gives us good enough to.
Kuhusu wasiwasi kama mzazi kwamba pengine wanafunzi hawapati elimu ya kutosha wakiwa nyumbani, Kojo anasema ni kweli shule inatoa mafunzo kwa njia ya mtandao wa Zoom kwa dakika 45 hadi saa 1, kwa hiyo haoni kama inatosha.
Video and online chat platform Zoom has surged in popularity.
Anatamani kama muda ungeongezwa zaidi ingekuwa bora. Tathmini mbalimbali zinaonyesha kwamba kama janga la COVID-19 halitamalizika hadi kipindi cha kiangazi maarufu kama sama hapa Marekani, itasababisha mabadiliko ya ratiba kwa wengi. Wakati wa sama ambako hali ya hewa ni joto, wengi wanapenda kupanga safari za mapumziko kifamilia na programu mbalimbali kwa watoto wanapofunga shule katika likizo ndefu. Kwa kawaida familia ya Kojo inafindia muda wa michezo shuleni kwa kucheza muziki nyumbani na watoto wao kila wakati. Mary Mgawe, Sauti ya Amerika, Washington DC.